Mtazamaji wa BMTV, karibu sana. Leo tuweze kuzungumzia mechi ya Yanga dhidi ya Alliance ambayo itafanyika hapa jijini Mwanza. Kuna mambo mengi ambayo wananchi wanayazungumza kutokana na timu yao kufanya vizuri, lakini pia bado hata vijana hawa Alliance wanazungumza mengi kwamba watafanya vizuri zaidi. Nipo hapa Sengerema, nataka nizungumze na wachambuzi wa mpira, lakini pia nazungumza na mashabiki waweze kutuambia wao maoni yao ni yapi, wanaonaje mechi ya kesho dhidi ya wanajangwani Yanga na Alliance, nani ataibuka mshindi? Kwa maoni yao tu tuweze kuyasikia na tuweze kufahamu. Kuna mambo mengi ambayo watatuambia, lakini pia watatufundisha namna ambavyo mpira unatakiwa uwe. Nipo na Kimti, Salum Kimti ambaye kimsingi yeye ni mchambuzi. Tunazungumza naye kuhusiana na mechi hii, yeye anaionaje? Blaza, habari za wakati huu?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Za siku mbili tatu.
Kwema kabisa.
Kesho kutakuwa na mechi, Alliance atakuwa na Yanga pale CCM Kirumba. Pengine unaionaje hii mechi?
Mechi ya Yanga na Alliance. Mechi ya Yanga na Alliance ni mechi ambayo itakuwa kwetu kwa jiji la Mwanza, naona itakuwa ngumu kwa timu zote mbili, kwa sababu Alliance ikatoa kupoteza mchezo siku ya Jumanne dhidi ya Azam, kafungwa goli 5 kwenye uwanja wake wa nyumbani. Sasa kesho au mchezo wa kesho ni mgumu nasema, kwa sababu Alliance hataki tena kupoteza, na Yanga na yeye anatafuta nafasi ya juu kuwakimbiza waliokaa juu, Simba, Nani, Mtibwa mwenyewe na Azam, Kagera, yani timu zote zilizokaa juu, na Yanga anatafuta hiyo nafasi yake ya kwenda kwenye ushindani wa Wakongo wawili Simba na Yanga, kuitafuta nani atakuwa bingwa ligi yetu Tanzania. Kwa mchezo wa kesho, mchezo wa kesho ni mgumu, ni mgumu kwa sababu mtu hawezi kupoteza katika ardhi yake ya nyumbani mara mbili. Kwa maana mpira wa kesho una uwezo ukawa ni mgumu, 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 kwa sababu Alliance naona wamekula kiapo wasipotezi dhidi ya timu zote zinazotoka kanda ya Dar es Salaam, ambazo timu za ligi kuu ambazo mpira nauongelea kwa sababu kocha wa Alliance kaongea kabisa, kaishaongea, nataka kupitia kwa msemaji wao, anasema mpira wa kesho hataki kupoteza kwa sababu tayari naona leo ni siku ya mazoezi ya lala salama ya kesho. Tukija upande wa Yanga, kwa kocha aliyopo aliyoshikilia kwa muda, na yeye hataki kuharibu CV yake, anatafuta CV daba apitishwe moja kwa moja. Ndio maana nasema mchezo wa kesho ni mchezo ambao ni mgumu, ni mgumu katika vijana wetu wa Alliance.
Ndo hivyo mtazamaji wa BMTV umesikia wanasema kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu sana kwa sababu Alliance wamejipanga, lakini pia bado hata Yanga wamejipanga. Tukiangalia kwa upande wa mchezaji moja moja, tunaona kabisa kwamba Alliance pia wana wachezaji ambao ni wazuri ambao wana uwezo wa kujituma. Pengine labda mapungufu kwa nyie wachambuzi mnayafahamu kwamba labda pengine kwa upande wa Alliance wakifanya hiki wanaweza wakapata ushindi wa mapema, lakini pia wakifanya hiki wanaweza wakawamudu Yanga. Pengine mwalimu, kwa upande wako kama mchambuzi unaweza kumshauri aanze vipi ili kuhakikisha kwamba kesho anajilinda dhidi ya Yanga?
Alliance akirudisha mpira wake ule wa moja moja, uwezo wa kumfunga Yanga upo, lakini kama atacheza mpira wa kubutua kupeleka mbele tu wa juu kama Yanga anavyopenda kuucheza, basi Alliance anaweza kufungwa, kwa sababu Yanga anajua mipira yake mirefu. Sasa Alliance akicheza ile mipira yake ya pasi mtu pasi mtu, uwezo wa kubadilisha matokeo dhidi ya Yanga nafasi hiyo anayo, kwa sababu ni timu ambayo ukiweka mpira wake aliofundisha, basi ushindi kwake unaweza ukapatikana.
Hayo ni maneno ya wachambuzi, mtazamaji wa BMTV. Lakini pia tunaona Yanga wametoka kushinda, Alliance wametoka kupoteza. Pengine hii haiwezi ikawa ni changamoto kwa upande wa Alliance kwamba imewatoa kwenye mchezo kwa sababu tayari wametoka kubugizwa bao 5.
Nasema Alliance hataki kufungwa kwa sababu Yanga mwenyewe kocha wa muda Bwana Chazi bado hajapata kikosi, na ndio maana akaibua na yeye wachezaji wake ambao Mwinyi Zahera alikuwa hapendi kuwatumia, sasa hivi ndio kaanzisha kuwachezesha, kwa sababu na Yanga yenyewe haijakaa vizuri, kwa sababu kocha aliyotoka na kocha aliyoingia kila mmoja anatafuta kikosi. Mwinyi Zahera alikuwa na kikosi chake na kocha aliyoingia kwa muda na yeye anatafuta Nafasi yake ya kuonekana, kwa sababu tayari kashashinda michezo miwili ya ligi, basi anatafuta CV tena mchezo wa tatu. Kwa maana hiyo mpira bado ni mgumu, nasema kwa Alliance wakituliza akili kuni uwanja. Sema tu vijana watoto wetu uwanja wa Kirumba unakuwa unawashinda sana, lakini wakicheza uwanja wa Nyamagana wanakuwa wanacheza vizuri, lakini tunawaombea washinde katika ardhi yetu ya Mwanza katika uwanja wao, kwa sababu hapo nyumbani najua mpira huu utakuwa ni mgumu sana, lakini wakirudisha mpira wao chini, kina Kesi wanafahamu, Kesi msaidizi wa kocha pale anafahamu mpira uliotoka nao mpaka leo kuja kuongeza wachezaji, formula yao wanaijua ya mpira ambao wanaocheza. Wasipige mpira wa kubutua, wakipiga mpira wa kubutua kweli Yanga ataunasa, na Yanga mipira mirefu ndio ya kwake. Kwa maana hiyo wenyewe warudishe mpira wao wa chini, wakiweka mpira wao wa chini, uwezo wa kushinda, kutetea nafasi yao iliyopo ya kuacha kupoteza tena mara mbili nyumbani, wana uwezo wakafanya vizuri.
Hayo ni maneno ya wachambuzi, mtazamaji wa BMTV, wanazungumza kwamba Alliance wakitulia wanayo nafasi ya kuweza kushinda au ya kuibuka ushindi mechi ya kesho dhidi ya Wanajangwani, timu ya wananchi wanajiita. Tupo na Blaza hapa. Blaza, unaitwa nani?
Naitwa Robert Charles.
Habari za wakati ndugu yangu.
Nzuri kabisa.
Kesho kutakuwa na mechi, tutashuhudia Alliance atakuwa nyumbani dhidi ya Wanajangwani Yanga Sports Club. Kwa maana kwamba kwa wewe kama Mtanzania, kwa wewe kama mkazi wa kanda ya Ziwa, lakini pia kwa wewe kama mwanamichezo, unaionaje hii mechi?
Hii mechi ni ngumu, maana hii mechi haitabiriki kwa sababu Alliance wametoka kufungwa goli 5, hawataruhusu tena, hawatakubali kuruhusu kufungwa tena goli 5, au matarajio yao ni kushinda hii mechi. Mechi itakuwa ni ngumu, maana na waona Yanga nao wanafukuza kule mbele, maana wanaangalia Simba anafanyaje, na hali sasa hawana michezo tena ya kimataifa, wanategemea sasa kwenye ligi, nguvu zao zote wameelekeza kwenye ligi. Hawawezi tena nao kupoteza mechi. Mechi hii itakuwa ngumu, pamoja na kwamba kuna shida kwamba kuna kocha ambaye ameingia mpya, ni mzawa, naye anatafuta tena CV zake kwamba aonyeshe Watanzania kwamba kumbe hata sisi tuna uwezo wa kuendesha vilabu vikubwa kama hivi. Maana yake ninavyoona kwa utaratibu uliopo, hii mechi ni ngumu kwa vyovyote vile. Atakayepanga kikosi chake vizuri anaweza akapata matokeo. Lakini ninachokiona, siwezi kuona magoli 5 hapa. Ninachokiona kwamba kwa yoyote yule anaweza ikapatikana draw au kupata ushindi ambao usio kuwa wa magoli mengi kama hayo tuliyoyaona ya mechi ya Azam. Mechi
Pengine mechi ya Azam na Alliance, ulitarajia kwamba yatatokea hayo mabao 5-0 dhidi ya Alliance?
sikutarajia hayo, isipokuwa sasa kwenye mpira ni inategemea approach ya mwalimu alivyojipanga kwamba anaenda kufanyaje. Alliance sijui walichokuwa wamekipanga, japokuwa yalishtukia kama mambo kama hayo. Haya, nafikiri hata ukiwauliza viongozi, kocha hakutegemea matarajio kama haya. Lakini kilichotokea ndicho hicho. Lakini nafikiri wamekaa kwa siku mbili hizi, wamekaa chini na uongozi, wachezaji wameelezana. Nafikiri mpira wa leo watakapokaa, kama wamekaa kweli na viongozi na kocha ametoa maelekezo na wakayashika wachezaji, mpira wa leo utakuwa mgumu. Maana ninavyoona mpira wa Yanga ule wa kukimbiza, wa kupiga mbele na kukimbia, na hawa vijana nao kama watacheza mpira wao huu wa moja moja huu, mpira utakuwa mgumu sana. Nafikiri kila mmoja ataingia anataka matokeo ya haraka haraka sana, kwamba dakika za kwanza tu mtu apate goli. Ila ninachokiona hapa, kama timu ya Yanga itaingia na mchezo wao huu wanaocheza kwa sasa hivi, mpira ambao wameanza kucheza sasa hivi, na Alliance nao wakaja na mbinu zao hizi, kinachoweza kutokea pale ni dakika 90 ndio zitakazoamua kwamba nani amepata nini na nani amepata alichokipanda, alichovuna.
Mtazamaji wa BMTV, ndio hivyo kama unavyowasikia wanamichezo kutoka hapa Sengerema wenyewe wanasema kwamba kesho ni kivumbi, tusubirie dakika 90 kwa sababu Alliance kama wataingia wamejipanga na ule mchezo wao ule wa moja moja, lakini pia Yanga kama wataingia na mchezo wao ule wa kukimbiza, basi lolote linaweza kutokea kwa Alliance, lolote linaweza kutokea kwa Yanga. Pengine tukiangalia uwezo wa mchezaji moja moja upande wa Yanga na upande wa Alliance, ni timu gani ambayo unaweza kaipa asilimia zote?
Asilimia kubwa hapa Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu kubwa, ina jina kubwa. Hilo ndio tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukawapa nafasi Yanga, japokuwa huwezi ukawapa kwa namna maana tunavyojua timu ndogo ndogo hizi hususan kama Alliance, Mbao, wanavyokuwa wanacheza na timu kubwa kama hizi, Huwa wanajipanga na kila mmoja wachezaji, kila mmoja mmoja anajua kwamba ninapocheza vizuri hapa, maana yake hata kwenye dirisha dogo au usajili utakao kuja naweza nikapata nafasi. Ndio maana tunaweza kusema kwamba pamoja na kwamba Yanga wanaingia kwenye mchezo huu wakitafuta pointi tatu, wakitafuta kuenda kule mbele, lakini bado mchezo ni mgumu. Maana vijana hawa nao hawataki maana hawezi kudhalilishwa mara mbili, wafungwe na Azam, wafungwe na Yanga. Kitu ninachokiona hapa, mpira utakuwa ni mgumu. Japokuwa wanasema kwamba dakika 90 ndio muamuzi wa mwisho kwamba nani amepata nini, nani amepata nini. Mchezo ni mgumu. Pamoja na kwamba wachezaji wa Yanga wana majina makubwa, wachezaji wametoka nje wamekuja hapa, uwezo wao, na hawa vijana nao pamoja na kwamba ni wahumu humu, nao wanatafuta kwamba waonekane kwamba wamesajiliwa Alliance, wako kwa ajili gani, wanatafuta nini wanachokitaka kuifanya. Maana nao wanaitaka hiyo nafasi kwamba ikiwezekana usajili unaokuja nao wakachezee Yanga, wakachezee Simba. Maana yake mchezo utakuwa ni mgumu bila kupepesa macho kwamba mpira huu wa kesho kitakachoamua ni dakika 90.
Mtazamaji, dakika 90 ndo zitaamua mechi ya kesho, Alliance dhidi ya Wanajangwani, timu ya wananchi Young African. Pengine tukiangalia uwezo wa timu ya Yanga kipindi Mwalimu Mwinyi Zahera akiwepo pale na uwezo wa timu ya Yanga kwa sasa hivi chini ya Charles Boniface Mkwasa, kuna utofauti wowote kwa huko mchambuzi?
Utofauti sasa hivi upo, kwa sababu tofauti nasema kwa sababu kocha Mwinyi Zahera alikuwa na utofauti wake wa mpira wake ambao ni mpira mirefu. Hapa kaja kocha mzawa, kocha mfia timu, kocha ukimtoa kesho anarudishwa na hana matatizo, bwana Mkwasa. Yeye kaanzisha vijana wake wadogo wadogo wakiongozwa na mkongwe Shishimbi. Kwa maana hiyo mpira ambao kaja nao ni mpira ambao wa kuangalia vyumba, ambao wakina Juma Abduli hao wapiga cross ndio wanaotegemea, wakina Mwinyi Haji wanaocheza sasa hivi ni tofauti kabisa, kwa sababu kocha aliyoingia anataka kuonesha vijana wake aliowaamini. Leo kawaamini wakina Kaseke ambao wanaanza mwanzo mwisho. Kwa maana hiyo ni formula nyingine aliyoingia nayo ndani ya mchezo huu katika klabu ya Yanga. Kwa maana hiyo kabadilisha formula kubwa sana, kabadilisha formula kubwa sana kwa sababu tayari namba ya watu kasha wachenchi, aliyokuwa anacheza 10 karudisha 7. Sasa kwa maana hiyo ni vitu ambavyo kauleta chachu katika klabu ya Yanga, timu kongwe, timu ya historia, timu ya wananchi. Kwa maana hiyo mfia timu kaubadilisha mpira kwa mimi nilivyouona katika kikosi cha Yanga.
Hayo ndio maneno ya wachambuzi, wanakuambia kwamba Mwalimu Mkwasa amekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anabadilisha timu, lakini pia kuna mabadiliko makubwa ambayo ameyafanya yeye baada tu ya mtangulizi wake Mwinyi Zahera kuondoka, na sasa tunaona na tunashuhudia timu ya Yanga inaibuka na inatoka na matokeo uwanjani. Tunafahamu Alliance wamekuwa wakijipanga sana wanapokutana na hawa na hizi timu kubwa, hususan timu ya Yanga. Tunafahamu mechi au ratiba ilivyokuwa mwanzo kwamba wangekutana na Yanga kabla hawajacheza kimataifa, lakini baadaye ratiba ikapanguliwa na walikuwa wametoka nje ya nchi kwa ajili ya maandalizi, na sasa hivi sidhani kama wametoka, na hisi bado wapo nchini, na walipokutana na timu ya Ruvu Shooting, kwa kweli kwa maandalizi ambayo walikuwa wameyafanya waliweza kuibuka na ushindi. Je, kwa sasa hivi wataibuka na ushindi? Kwa sababu tunafahamu hawajatoka nje ya nchi.
Mwendelezo nafikiri kila mmoja ukimuuliza mwana Yanga anataka mwendelezo. Makocha huyu naye hataki kuharibiwa CV zake, maana naye anataka aonyeshe rekodi yake kwamba mimi niko hapa Yanga, nimepewa mdhamana huu, nataka nifanyie nini Yanga. Kila mmoja anataka mwendelezo. Nafikiri Yanga hawana cha kupoteza. Wanachokihitaji hapa ni pointi 3 ili waweze kusonga mbele kuwakimbilia walioko mbele. Nafikiri mechi itakuwa ni nzuri ya kutazama. Yoyote atakayekuwa amepanga vizuri mipango yake kama kocha anaweza akapata chochote.
Nyie ni wana michezo, bila shaka mmefuatilia mechi ya Alliance na Azam. Wachezaji walikuwa ni wale wale au kulikuwa na mabadiliko? Kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wanazungumza, wanasema kwamba labda pengine Alliance ile timu kubwa ilikuwa Kenya kwa ajili ya maandalizi na timu ya Yanga. Vipi, wachezaji walikuwa ni wale wale au kulikuwa na mabadiliko?
Wachezaji wa Alliance walikuwa ni wale wale, sema Azam sasa hivi aishamuogopa Alliance kwa sababu Alliance tangu ilivyopanda msimu wake ni wa pili huu, tayari Timu kama ya Azam anaisumbua kwa sababu tayari aishamfuata Chamanzi pale mwaka jana, mechi ya mwisho alimwharibia pale kutoa sare ya 1-1, na ilipokuja Mwanza tena walitoaga sare. Kwa maana hiyo Azam ilikuja inajipanga kwa zidi ya Alliance. Kwa maana hiyo mpira uliobadilisha ni kwa maana hiyo walimbadilishia Alliance formula ambapo walimpeleka kasi, ambapo kijana akabidi akubali kuchukua kasi ya Azam. Kwa maana hiyo wachezaji hawajachoka, wachezaji bali walitaimiwa, kwa sababu kama walitaimiwa na kocha aliyobadilisha Azam kikosi chake, kwa sababu wachezaji wa Azam ni wale wale na wachezaji wa Alliance ni wale wale, kwa sababu sema timing tu, timu kubwa hizi zikisha kufuma basi haziachii gap. Kwa maana hiyo Alliance inasema kwa mchezo, kwa mfano ambao anakutana na Yanga, timu hizi ndogo zinapokutana na timu kubwa zinakuwa zinabadilika sana, ambapo wanaonesha kipaji, kwa sababu washabiki wa ndani washahidi vijana, mfunge huyo upate donge nono na kutengeneza nafasi ya wewe kijana uchukuliwe katika hizo timu kubwa kama vile Alliance ishatoa mchezaji kumpeleka Yanga. Kwa maana hiyo na hao wengine wanataka kuonesha nafasi yao, wasiendelee kucheza kwenye timu hizi ndogo, wanahitaji mafanikio ya mbeleni baadaye.
Mtazamaji, ndo mashabiki wanavyozungumza kwamba kesho tusubiria dakika 90 ndo zitaamua. Pengine neno gani kwa mashabiki wa Alliance, mashabiki wa Yanga kwa mechi ya kesho?
Ni kujiamini na ni kuiunga mkono Alliance, hususan kama sisi watu wa Mwanza tunatakiwa kuiunga mkono, maana hizi ndio timu zinazowakilisha mkoa. Kwa hiyo tuko nao pamoja na ni kuwa si tu wapenzi na watazamaji kwamba tuende Mwanza tukajaze uwanja tuwashangilie ili wapate vijana watokeo, maana zinapopata ushindi timu zetu zikachukua nafasi za juu ndio tunapopata na timu kubwa kubwa hizi kuziona. Sasa tuna timu mbili, Alliance na Mbao. Sasa tunawaombea wafanye jitihada angalau wakiifunga Yanga, mimi kwa moyo wangu nitafurahi, ni matokeo, japokuwa kweli sisi hizi timu kubwa tunakuwa na mapenzi nazo, lakini mimi kama mtu wa Mwanza naomba Alliance kesho wapate pointi 3 kwa ushindi wowote, wewe wa goli moja, lakini kikubwa pointi 3 zibaki Mwanza.
Wana Yanga nawaambia nini?
Wana Yanga nawaambia tu kwamba watulie wao kwa chochote watakachokivuna basi ni moja ya michezo tu, kwamba Mwanza sio sehemu ya kuja kupata pointi kutoka Dar es Salaam huko, ni sehemu tu ya kuja kuacha pointi na kurudi Dar.
Wanakuambia kwamba mchezo una matokeo matatu: sare, kushinda au kushindwa. Kwa hiyo yeye anatuambia kwamba kwa wana Yanga tutulie, lakini pia kwa wana Alliance tutulie, tusubirie dakika 90. Pengine unawaambia nini mashabiki wa timu hizi mbili, Alliance pamoja na Yanga?
Nawaomba washabiki wa timu zote mbili wawahi uwanjani. Washabiki wa Yanga kwa mara ya mwisho uwanja huo walitoka wamefungwa goli 2 katika mechi yao ya shirikishi. Sasa wasiji na mawazo yale labda tuenda kufungwa, na wenyewe waende wakitegemea timu yao itawafanyia vizuri, lakini Alliance na wajua wako nyumbani, watoto wa kujaza uwanja. Kesho najua washabiki wao, wanafunzi wao, wakuli ya wale ambao wanaipenda timu yao, najua kesho ndio watakoma komando wetu wazuri mlangoni. Tunaomba tuende kwa kushangilia timu yao kwa amani vizuri, najua itaweza kuwainua wakatoka wanashangilia katika milima hiyo ya Bugando ambapo wanakaa washashi kwa wingi.
Ni washukuru sana wanamichezo kutoka hapa Sengerema.
Asante sana.
Shukrani. Mtazamaji wa BMTV, hawa ni wanamichezo ambao nimezungumza nao kuhusiana na mechi ya kesho dhidi ya Alliance na wana Jangwani Young African. Kwa hiyo tusubirie dakika 90 kama walivyotuambia wachambuzi wetu kwamba dakika 90 ndio zitaamua, kwa sababu mechi zote zimejipanga au timu zote zimejipanga, si Alliance si Young, kwa sababu anafahamu kabisa kwamba kwa Alliance ni mziki upo, lakini pia hata Alliance wanafahamu kwamba kwa Yanga mziki upo. Kwa hiyo maandalizi yapo ya kutosha na naamini dakika 90 zitaamua. Mimi ni Richa Magige, nipo hapa Sengerema, naendelea kuzungumza na mashabiki lakini pia wachambuzi tuweze kufahamu kwa undani zaidi. Endelea kubaki nasi, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tunapatikana kwa jina la BMTV, lakini pia utufuate kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, jina ni BMTV Tanzania. Elisha Magege, endelea kubaki hapo hapo.